Sehemu ya kwanza, kama nakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Tobias sasa ameshagundua kwamba ameingia kwenye choo cha kike. Mrembo hakuwa ni binti wa kawaida. Kilichoendelea tuko nacho hapa katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mtunzi anaitwa Alex Wamelazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kulike, kushare, usiache kucomment pia na kusubscribe vile vile. Mke wangu, mke wangu, fungua mlango tafadhali, mke wangu. Fungua, fungua haraka. Fungua haraka mlango mke wangu. Kijana yule aliyekuwa amepewa onyo kali na mzimu wa Matrida alipaza sauti na kupiga dirisha la chumba chake akiwa anamwamsha mke wake kusudi afungue mlango. Muda mfupi baada ya mlango ulifunguliwa, jamaa yule akaingia ndani sanjari na kufunga mlango kwa akiwa na hema haraka haraka. Mkewe alimshangaa sana, akawa anajiuliza ni nini kilichomkimbiza mumewe muda ule. Alikuwa ametapakaa tope mwili mzima, alikuwa amelowa tepe tepe. Ni balaa gani limekukumba jamani mume wangu? Mwanamke yule alimuuliza vile mumewe, lakini hakujibiwa zaidi tu. Mwanaume huyu alikuwa bado anahema haraka haraka. Mapigo ya moyo wake alikuwa anamwenda mbio kweli kweli. Kitendo kile cha kutekewa na mtu ambaye alikufa miaka kadhaa iliyopita kilimjaza hofu kubwa sana na taharuki kubwa kijana huyo. Katika nyumba ile ya wageni ambayo kijana Tobias alikodi chumba kusudi apate burudani kutoka kwa mrembo ambaye alikuwa amejitambulisha kwa jina la Oliva. Mambo yalikuwa si mambo, kwa sababu badala ya kuwa burudani sasa ikawa ni kilio cha kusaga meno kwa upande wake. Mara hii binti yule alinyanyuka kwenye kitanda. Aliposimama tu ghafla mwili wake ukajivika mavazi na kupelekea kujistiri kama hapo awali. Macho yakabadilika, yakawa ni macho mekundu. Kinywa chake kilikuwa kinatema damu tu. Tobias aliogopa. Alikuwa anatetemeka mwili mzima kwa hofu kweli kweli. Kamwe hakushindwa kabisa kushuka chini kuomba samehewe. Lakini binti huyo hakusema jambo lolote lile. Akazipiga hatua kumkaribia Tobias. Alipomfikia alimkumbatia na kisha kumng'ata shingoni. Akafyonza damu kwa takriban dakika 5 hivi. Tobias akawa ameaga dunia pale pale. Mwili wake ulikakama na kubadilika rangi, ukawa na rangi ya bluu. Macho yake yalijaa ukungu tu. Kijana Tobias akawa kama mtu aliyekuwa ameraluliwa na radi vile. Safari hiyo sasa binti yule aliyekuwa amejitambulisha kwa jina la Oliva aliangua kicheko kweli kweli. Cheko lile likajirudia mara mbili mbili mithili ya mwangwi. Alipomaliza kucheka akachomoa moyo uliokufa kwenye mwili wa kijana Tozi Playboy Tobias, akautafuna kwa hasira kweli kweli. Hii ndio itakuwa ni dawa yao sasa. Mioyo yao watu kama hawa ndio kitakuwa chakula changu. Mlioniua basi naomba jiandaeni kisaikolojia, alizungumza vile Matrida na kisha alipotea mle ndani. Huo ndio ukawa ni mwisho kabisa wa Tobias sukari ya warembo. Tamaa yake ya warembo ikamponza mara baada ya kuangukia katika himaya ya Matrida, mzimu wa kahaba uliokuja duniani kulipa kisasi. Kwenye moja kati ya mitaa ya Sinza jijini Dar es Salaam, bado shughuli mbalimbali zilikuwa zikizidi kuendelea. Ulikuwa na usiku mzuri sana uliopambwa na mvua za manyunyu manyunyu, upepo mzuri uliokuwa umeambatana na baridi la aina yake. Mara hii likaonekana jopo la warembo wakisaka shilingi kwa njia ya ngono. Makahaba wale walikuwa wamevalia nguo fupi ambazo zilikuwa zimejaa matamanio. Vile vile wateja baadhi waliokuwa wanahitaji kumbatio la joto hafifu kutoka kwa warembo wale, nao walikuwepo pale kwa ajili ya kuwachagua warembo watakaowafaa. Kuna baadhi yao walifika mahali hapo kwa vyombo vya usafiri. Makahaba wale nao walikuwa wamejivuta kwenda kujitamanisha. Kila mmoja alikuwa anapamba sifa yake kuu kitandani, lakini pia kuna baadhi waliokuwa wanapondana wao kwa wao. Yote hayo ilikuwa ni kumvutia mteja husika. Lakini wakati mambo yalipokuwa yakiendelea kwenye kilinge cha makahaba wale, mara alitokea mtu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Mr. Siame. Huyu alikuwa ni askari aliyekuwa anatumia kivuli cha cheo chake kuvuna pesa kupitia makahaba. Alikuwa anafanya kazi hiyo akiwa anaamini kwamba hiyo ni kazi haramu na serikali inapiga vita kila itwayo leo. Kwa hivyo yeye alikuwa anapania kuwalinda na kuwatetea pindi ambapo serikali itataka kukemea biashara hiyo. Lakini mipango yake ni kwamba atawakingia kifua kwa dhumuni maalum.
nalo ni kumpatia kiasi kadhaa cha pesa ambayo walikubaliana. Zaidi Mr. Siame hakutaka kabisa longolongo pindi alipokuwa anahitaji pesa yake. Hakuwa na siku maalum. Alikuwa anawanyanyasa sana, na licha ya kuchukua pesa zao, lakini pia alikuwa anadiriki kuwatukana na kuwadhihaki vibaya mno. Zaidi alikuwa anawashushia kipigo na kutishia kwamba atafunga kilinge. Siku hiyo alikuja tena kuchukua pesa yake kama ilivyokuwa kawaida, na tena alikuwa anasisitiza hataki maneno mengi wala sababu zisizokuwa na maana. Nitaufungia uwanja wenu sasa hivi. Zaidi naweza kuwatia ndani kama mtaleta uswahili hapa. Alizungumzia vile askari yule huku akiwa anapiga rungu lake katika kiganja chake kwa madaha kweli kweli. Makaba wale waliposikia sauti yake waligeuka kule ambapo alikuwa ametokea kama na yule wa polisi. Punde walijikusanya pamoja na kisha kujadili jambo. Hali ya leo imekuwa ni ngumu sana jamani. Inabidi sasa mmoja wetu aongee naye kwamba vumilia mpaka kesho ndio tutampatia pesa yake yote ya siku mbili. Kwa sauti ya chini chini iliyojaa na uoga, mwanamke mmoja alizungumza vile. Kuna dhani atakubali kweli? Mwingine alidakia vile huku akiwa anatia mashaka. Itabidi akubali tu. Unafikiri tutafanyaje sasa? Sijui ni balaa gani ambalo limeingia siku ya leo jamani. Maana ipo tofauti kabisa na siku nyingine. Hali ya hewa kama hii tungetegemea kupata wateja wengi. Lakini cha ajabu ni kwamba kila anayekuja anasema dau kubwa, wakati ndio dau letu miaka nenda miaka rudi hilo hilo. Mwingine mrembo watatu alizungumza vile kwa masikitiko makubwa mno. Alishangaa sana siku ile kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo haijawahi kabisa kutokea hali kama ile tangu aanze kazi ile ya kujiuza. Walitegemea kuingiza pesa nyingi siku ile kutokana na ubaridi, lakini matarajio yao yakaenda kinyume kabisa. Mara baada ya majadiliano ya hapa na pale, hatimaye aliteuliwa mwanamke mmoja akaseme na Kamanda Siame. Kamanda Siame alikuwa ni mwanaume wa makamo mwenye mwili mdogo. Alikuwa amejawa na ukali. Alikuwa ni mtata sana kuliko hata mwili wake. Zaidi alikuwa ni mgumu sana wa kusamehe. Alikuwa ni mwepesi wa kuanzisha vurugu wakati wowote ule. Alikuwa anapenda sana kuvuta sigara. Alikuwa anatumia pombe kali kali sana, hasa gongo ama konyagi. Alikuwa apende kabisa masiara, hususan anapohitaji haki yake, hata kama alikuwa kinyume na sheria. Alikuwa anatumia cheo chake kama fimbo ya kuwachapia raia wanyonge wa kawaida. Mimi sio robot kabisa. Nahitaji kwenda kupumzika na mke wangu. Pia hali ya hewa inaruhusu kabisa. Alipazia sauti akiwa anaambia makaba wale. Hata nikitaka kuhitaji mmoja kati yenu kamwe sijaona kabisa kunifaa mimi. Kwa hivyo nipeni changu mimi niondoke kabla sijaanzisha noma yoyote hapa mkasambaratika. Malaya washenzi kabisa nyinyi. Hamjaona kazi nyingine za kufanya mpaka muuze miili yenu? Hamjui kama kuna baadhi ya wanaume wanatembea na mikosi? Hamuoni hatari kufa na ukimwi? Wapuuzi wakubwa nyinyi. Na mkae mkijua kwamba baada ya kufanya maasi haya duniani basi jehanamu inawasubiri. Leteni pesa mimi niondoke hapa. Alipayuka vile Kamanda Siame. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya juu kweli kweli bila woga wala hofu yoyote ile. Na huko mwanamke yule aliyekuwa ameteuliwa aje azungumze naye kwamba hawana pesa siku ile. Alikuwa anatembea kwa uoga kumfuata, ikiwa Kamanda Siame yeye alikuwa ametambua kwamba analetewa pesa yake. Lakini wakati yote akiwa anajiri, Kamanda Siame akiwa anaendelea tu kuzungumza pumba kwa makaba wale. Mara ghafla mwanga mkubwa wa radi mithili ya shoti ya umeme ulipiga ardhi. Kwa mara nyingine tena akatokea Matrida. Hakuna hata mmoja aliyemuona wala kusikia kishindo kile. Mavazi mazuri ya kikahaba yakauvaa mwili wake. Yalikuwa ni mavazi tofauti kabisa. Yalikuwa ni mavazi ya gharama ambayo yaling'aa pindi pale ambapo yanapigwa na mwanga. Sasa Matrida alitembea kwa madaha kukaribia kilinge cha wale makahaba, na kila alipokuwa anatembea alibadilika taswira kusudi kuficha hofu ya wale ambao wangemfahamu. Mimi sihitaji kujana zenu hapa. Haya sio makubaliano yetu hata kidogo. Hamjui mimi naonekana vipi huko kazini? Nitapata shida kuwatetea mimi. Napata dhambi pia kuendelea kufuga uovu hapa. Lakini nyinyi hata hamjali. Alifoka vile Kamanda Siame. Maneno hayo alikuwa anazungumza kwa hasira kweli kweli. Na pindi mwanamke yule aliyekuwa ametumwa na wenzake kuwakilisha ombi, pindi alipotaka kuendelea kujitetea alipigwa na kibao. Alianguka chini pale pale. Alichaka tope. Wakati ule Kamanda Siame aliendelea tu kumshushia kipigo cha mbwa mwizi, huku akiwa anasisitiza kwamba apewe pesa yake kusudi aondoke. Na alikuwa anatishia pia kumpiga mwanamke yote atakayesogea kwa lengo la kumtetea yule mwanamke mwenzao. Yote hayo Matrida alikuwa anayashuhudia akiwa na taswira nyingine kabisa. Aliumia sana kuona vile.
Uchungu ulimjaa sambamba na kutokwa na machozi ya uchungu kuona jinsi mwanamke mwenzake alivyokuwa ananyanyaswa na kamanda yule, kisa choo chake katika mvua kama ile, na huku alikuwa anamgaragaza kwenye matope. Alikuwa anadharishwa sana mwanamke yule. Alikuwa anatukanwa na kutukaniwa wazazi wake waliomzaa, lakini pia alikuwa amechaniwa nguo yake na kupelekea sehemu mbalimbali za mwili wake wote kuwa wazi. Mwanamke yule kahaba alikuwa analia kwa uchungu sana na kumwomba askari yule amsamehe, lakini kamanda hakujali kabisa. Aliendelea kumburuza pia akidai kwamba apewe pesa yake ndipo aache kumpiga. Naomba nisamehe sana kamanda, nisamehe tafadhali, naumia, naomba nihurumie. Alizungumza vile kwa sauti ya kilio mwanamke yule kahaba. Wenzake waliishia kumwangalia tu, walihofia kupigwa mara mbili zaidi na vile ambavyo mwenzao waliomtuma akazungumza na askari alivyokuwa anapigwa. Kwa upande wa Matrida, yeye kipigo kile kilimkumbusha moja kati ya machungu yaliyowahi kumkuta miaka 5 iliyopita katika kifo chake. Mr. Malingo, inspekta wa polisi mpelelezi ambaye waliwajua fika wauaji walioniua, lakini mwisho wa siku kasema kwamba ni watu wasiojulikana. Hakika nawe pia jiandae kisaikolojia, maana kifo hiki ambacho kamanda Siame anaenda kufa usiku wa leo itakuwa ni mara mbili ya kifo chako wewe. Kamanda Siame hakuwa kwenye orodha ya wabaya wangu kabisa, lakini kwa unyama huu ambao unamfanyia huyo mwanamke kisa choo chake, kamwe siwezi kabisa kumwacha. Kwa hasira na ghadhabu kubwa sana, Matilda alijisemea vile na kisha akarejea kwenye taswira yake ya kawaida. Kwa mara nyingine tena mwanga ule mwembamba wa radi mithili ya shoti ya umeme ulipiga. Ngurumo kubwa zilipaza pale pale. Matilda alitoweka mahali pale. Sauti ile ya ngurumo kamanda Siame aliisikia, na alikuwa ameisikia peke yake tu. Alishtuka sana mara baada ya kusikia. Upesi akamwachia mwanamke ule kahaba na kisha akatazama kulia na kushoto, mbele na nyuma, na huko masikio yake yote alikuwa analia senze. Aliyekuwa kahaba yule alionekana kulala pasipo kutikisika kiungo chochote kile. Kuna kitu gani kimetokea? Mbona sielewi? Ama masikio yangu yamesikia vibaya? Hapana, sio kweli. Lazima tuko na kitu kitakuwa kimetokea hapa. Kamanda Siame alizungumza vile huku akiwa anatazama kila pande kuu ya dunia. Alikuwa anajiuliza maswali hayo mfululizo bila kupata majibu yoyote yale. Alikuwa amepagawa kamanda. Mwisho wa siku aligeuka kuwatazama makahaba wale waliokuwa pembeni yake na kisha akawaambia kwa sauti kali, naondoka, lakini mkae mkijua kwamba kesho narudi hapa. Sitohitaji maelezo yote zaidi ya pesa yangu tu. Tofauti na hivyo, ama zangu ama zenu, itajulikana tu mbivu na mbichi ni zipi. Mara baada ya kuzungumzia vile kwa hasira sana, akazipiga hatua kurejea ndani ya gari lake, na huku nyuma makahaba wale walikuwa wanamnyanyua mwenzao ambaye alikuwa amechezea kipigo kikali sana kutoka kwa kamanda Siame, kamanda asiyokuwa na lepe hata la huruma. Binti ule alikuwa hoi bintabani. Alitikiswa lakini hakuweza hata kufumbua macho yake. Damu zilikuwa zinavuja puani pamoja na mdomoni. Alikuwa anapumua kwa mbali sana, jambo ambalo lilipelekea wenzake kuangua vilio katika manyunyu yale. Ilikuwa ni kwenye usiku ule wa balaa, usiku ambao Matilda alikuwa amerejea na punde tu alikuwa ametoka kufanya mauaji kwa kijana Tobias, dereva taxi ambaye alikuwa anamtamani kila mwanamke ambaye alikuwa anakutana naye. Jitihada ya kumpeleka hospitali binti ule aliyokuwa amepigwa zilifanyika ili kuokoa maisha yake. Ikiwa wakati ule ule upande wa pili pia kamanda Siame alikuwa ndani ya gari lake. Alikuwa ameambatana tu na mdogo wake wakizipiga zogo mbalimbali. Na sasa Siame alikuwa anamweleza mdogo wake kuhusu ngurumo ile kubwa ambayo alikuwa ameisikia. Sione kama kuna haja ya kuzungumzia masuala ya kufikirika brother, alizungumza vile mdogo wake kamanda Siame. Alikuwa amini kabisa kama kweli kuna ngurumo ilikuwa imetokea, kwa sababu hakuna mwingine aliyokuwa ameisikia zaidi ya kamanda tu. Hili ni jambo la kweli kabisa mdogo wangu. Inapaka nahisi kama akili yangu haiko sawa kabisa hivi, aliendelea kuzungumza vile kamanda Siame. Wanataka kusema kwamba sauti wanayozungumza hata wale makahaba hawajaisikia pia? Nahisi ndio hivyo. Na ndio maana wakushtuka kama ilivyokuwa nimeshtuka mimi. Maajabu sana eti kwamba hata wewe hujaisikia. Wakati mimi nahisi karibia jiji lote wamesikia sauti ile ya ngurumo. Na makweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Naomba kaniache rumba klabu pale, nikapate moja ya moto moja ya baridi kusudi niweke akili yangu sawa. Hawa washenzi wamenivuruga kabisa leo.
Alishusha pumzi ndefu Kamanda Siame huku akiwa anaendelea kustaajabu tu juu ya ngurumo ile iliyokuwa imepiga kwa hasira. Sasa alikuwa anahitaji kupata pombe akiwa anaamini kwamba akili yake itakuwa vizuri. Kwa hivyo alimwambia mdogo wake ampeleke Rumba klabu akapate tulizo. Alifanya vile na walielekea kule klabu. Kwa hiyo kistaarabu brother. Mdogo wake Kamanda Siame alikuwa anamtahadharisha vile brother yake. Kamanda huku akiwa anaacha tabasamu muru alimjibu mdogo wake. Naelewa mdogo wangu. Ikifika saa 7:30 hivi njoo nichukue. Shemeji yako akikuuliza umeniacha wapi, basi mwambie kwamba leo nimepewa zamu. Nitakupigia basi brother. Jamaa alimjibu vile kaka yake huku akiwa anacheka. Hakujua kabisa tayari kamanda huyo yupo kwenye rada za mzimu wa Matrida. Kamanda alizama ndani ya klabu ile kusudi kupata tonge. Wakati ule ule mdogo wake naye aliwasha gari kuelekea nyumbani. Kamanda Siame alikunywa sana usiku ule. Alikula nyama choma za kutosha. Lakini wakati akiwa anaendelea kupombeka, mara ghafla mbele yake kwenye meza ya tatu aliona binti mrembo sana akiwa ameketi. Alikuwa hatajishughulisha na kitu chochote kile. Kamanda kila mara alikuwa anamtazama tu. Alikuwa anawaza labda pengine yule mrembo kuna mtu alikuwa anamngoja. Hata kama muda wote huu jamani. Alikuwa anawaza vile. Akanyanyua glasi yake ya pombe akanywa funda moja, akanywa funda la pili, akaishusha na kisha akamwita mhudumu aliyekuwa karibu yake. Upesi mhudumu alitii wito ule. Nenda kwa yule binti pale, mwambie namuhitaji mara moja. Unaweza kumweleza kuwa anahitaji kampani yake. Vyovyote utakavyomueleza sawa tu. Alizungumza vile Kamanda Siame pindi mhudumu alipokuwa ametii wito wake. Sawa. Mhudumu yule aliitikia vile, na huyo alielekea mahali pale ambapo ile binti alikuwa amekaa. Alimueleza, na polisi punde alinyanyuka na akakubali hitaji la Kamanda Siame aliyekuwa anahitaji kampani yake. Walisalimiana na kisha binti yule alivuta kiti kusudi aketi. Alipoketi tu macho ya kamanda yaligongana na macho ya binti yule. Alikuwa ni binti mrembo kweli kweli. Alikuwa ni binti mzuri kuliko hata jina lake mwenyewe. Ghafla kamanda uchu ukamjaa. Mwili ukaanza kumsisimka sanjali na hisia zake kumtaka kimapenzi. Lakini mbali na swala hilo la kuingiwa na tamaa ya kimapenzi kwa binti huyo, kuna kitu ambacho kilimshangaza sana Kamanda Siame. Lakini kabla hajamuuliza swali kuhusu kitu hicho, akahitaji kwanza kumtambua kwa jina lake. Naitwa Veronica, alijibu vile binti yule kwa sauti ya chini huku akiwa ameinamisha uso wake. Jina zuri sana kama ulivyo mzuri wewe. Samahani kama nitakuwa nimekusumbua, maana nimeona muda mrefu sana uko mpweke sana, umekaa tu pale kama nilivyokuwa mimi hapa. Na ndio maana nilikuwa nahitaji kampani yako kutoka kwako, alizungumza vile Kamanda Siame. Usijali. Binti yule aliyekuwa amejitambulisha kwa jina la Veronica alimtoa shaka, na polisi Siame alipaza sauti kumwita mhudumu aje amsikilize Veronica. Lakini binti huyo alikataa kabisa, akidai kwamba yeye alikuwa ametosheka. Kamanda alishangazwa sana na jambo hilo, kwa sababu tangu amuone binti ule alikuwa hajaona kama alikuwa anakunywa wala kula chochote kile. Lakini hakutaka kabisa kujaji sana, zaidi tu ya kuingia kwenye suala la msingi ambalo alikuwa anahitaji kumuuliza mara baada ya kutaka kumjua jina kwanza. Mimi naitwa Siame, ni kamanda wa jeshi la polisi na nafanya kazi hapo katika kituo cha kati. Nimependa sana kwanza ulichokifanya. Umekuwa mwepesi kutii wito wangu kuliko nilivyokuwa nafikiria mwanzo. Lakini mbali na leo pia nimeona kama hauko sawa hivi. Yaani inamaanisha kwamba uko na mawazo tele kichwani mwako sasa. Sijajua nini shida mrembo, alizungumza vile Kamanda Siame akianza kwa kujitambulisha na baadaye kumaliza kwa swali. Mrembo huyo aliyekuwa amejitambulisha kwa jina la Veronica aliacha tabasamu bandia, akanyonga nyonga vidole vyake huku uso wake akiwa ameinamisha chini, na punde punde alizungumza. Ni kweli kabisa kuna mtu tulikubaliana naye tukutane mahali hapa. Mimi nimetoroka nyumbani kwa ajili yake, lakini mpaka muda huu naona hajatokea. Nimekaa hapa zaidi ya masaa matatu, yani sijui hata nifanye kitu gani mimi. Alihitimisha vile kwa kilio cha chini chini binti ule. Wakati wote ule binti akiwa anazungumza vile, Kamanda Siame alikuwa anamwangalia usoni na kwenye kifua ambacho asilimia kubwa kilikuwa wazi tu kulingana na aina ya vazi ambalo binti huyu alikuwa amelivaa. Na hupaswi kabisa kulia. Nipo hapa na nipo kwa ajili yako.
Kama utaweza kuniamini basi naweza kuwa mfano wa nabii aliyeshushwa wakati wa shida. Mimi nitakusaidia. Usiku huu tuwe wote kama utojali, alafu kesho kabla ya kurudi nyumbani tutaelekea benki kutoa pesa kusudi ikakusaidia katika matumizi mbalimbali ikiwemo kununua mavazi mazuri yatakayositiri mwili wako. Veronica, waliosema kwamba mapenzi ni mmea huota popote kwenye ardhi yenye rutuba kamwe hawakukosea. Yamkini huenda mimi nikawa ardhi na wewe ndio ukawa ni mmea. Achana na wavulana wasiojua hitaji la mwanamke. Wao wanajua tu mwanamke hitaji lake kubwa ni ngono tu kuliko hata matunzo. Tabasamu basi eh? Kamanda Siame alikuwa anazungumza vile kwa kujitanua kweli kweli. Alikuwa anajisifu sana. Hakika alikuwa amesahau kabisa hata ile dhoruba ya radi iliyokuwa imerindima muda mfupi uliopita. Veronica aliacha tabasamu murua. Muda mfupi baadaye waliondoka katika klabu ile. Walikodi taksi ambayo iliwapeleka kwenye nyumba ya wageni. Wakiwa njiani, Siame alizima simu yake kusudi asipatikane kabisa pindi mdogo wake atakapompigia simu kusudi amfuate kama walivyokuwa wamekubaliana. Siame na Veronica waliongea mambo mengi mno. Kamanda Siame alihitaji kujua undani wa maisha binti ule, naye kumnyima kumweleza kila kitu. Na vile vile Siame naye alifunguka yote. Ilikuwa ni tamatu ya kumteka kimapenzi binti huyo aliyekuwa amevutiwa naye. Hatimaye sasa walifika kwenye nyumba ya wageni, yani gesti. Upande wa pili mdogo wake Kamanda Siame alikuwa amechachao kweli kweli. Kila alipokuwa anajaribu kupiga simu ya kaka yake kusudi akamfuate, simu ilikuwa haipatikani. Aliogopa sana, alikuwa anahofia kwamba huenda kaka yake alikuwa amepata matatizo. Alikuwa anamthamini vilivyo sana kaka yake kwa sababu ndiye aliyekuwa anamtegemea sana katika maisha yake. Amekutwa na kitu gani? Alikuwa anajiuliza vile huku akiwa ameketi kitandani. Alikuwa anawaza na kuwazua. Na mwisho wa siku aliona heri arudi tu kule ambako alikuwa amemwacha kusudi ajue ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Alipofungua mlango wa chumba chake, mara ghafla akakutana na mke wa kaka yake ambaye ni shemeji yake. Mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio sana shemeji. Nahisi kuna kitu unanificha kuhusu kaka yako. Japo umeniambia kwamba leo amewekwa zamu, lakini na imani kwamba sio hivyo ambavyo umeniambia. Naomba usithubutu kufuga ubovu. Sintaumia mimi tu, bali hata wewe utaumia. Labda nikwambie ukweli tu, kuna ujumbe mfupi nimepokea hapa kutoka kwenye namba mpya. Kaka yako ameua, alizungumza vile mke wa Siame kwa uoga huku akiwa anatetemeka mwili mzima. Shemeji yake alikuwa anajua kabisa ni nani alikuwa amefariki. Akaona ipo haja ya kufanya upesi kwenda kumpatia taarifa kaka yake. Ikiwa sauti ile pia alisikia Kamanda Siame kule kwenye chumba cha wageni ambacho alikuwepo. Alishtuka sana. Akajitoa kwenye kifua cha Veronica huku akiwa na hema haraka haraka. Bado ile sauti ya mkewe ilikuwa inaendelea kumjia kichwani mwake tu. Ni maneno mafupi tu ambayo mkewe alikuwa amezungumza. Kaka yako ameua, ndio aliyokuwa anajirudia mara kwa mara kichwani mwake. Kabla huyo alikuwa anahisi labda ni ndoto. Pombe ikamruka kichwani pale pale, achilia mbali hamu yake ya kufanya mapenzi na binti huyo ambaye alikuwa anaitwa Veronica. Alinyanyuka upesi upesi na kuzisogelea nguo zake kwa dhumuni la kuvaa kusudi aondoke ndani humo. Wakati ule mdogo wake naye ambaye alikuwa na dhamira ya kumfuata kaka yake kule ambako alikuwa amemwacha, alipowasha gari halikuwa linawaka, mafuta yalikuwa yameisha. Alilaani sana jambo hilo kwenye usiku ule wa balaa, usiku ambao jiji lote la Dar es Salaam na viunga vyake lilikuwa limegubikwa na hali ya hewa ya manyunyu na mawingu mazito. Hauna haja ya kukimbia kamanda. Ndio hivyo, jua kwamba umemuua binti bila kuwa na hatia. Ndio yule binti ambaye ulikuwa unampiga pale barabarani. Hii ni kesi kwa upande wako, lakini ikifika kwenye meza yenu mtapindisha pindisha tu ukweli ufichwe. Napaswa kusimamia kama hakimu wa kesi hii isiyohitaji upelelezi wowote ule, kwa sababu hata kwenye kesi ya kifo changu pia upelelezi ulipindishwa vile vile. Hukumu yako ni kifo. Kifo chako utakachokufa kitakuwa ni mara zaidi ya kifo ambacho kitamkuta kamanda mwenzio. Alizungumza vile binti huyo ambaye Kamanda Siame alikuwa amemtambua kwa jina la Veronica, lakini mara hii akarudi kwenye umbile lake. Ulikuwa ni mzimu ule wa Matrida. Muda wote alikuwa anazungumza maneno haya Matrida. Kamanda Siame yeye alikuwa amempa mgongo tu akiwa anafunga vishikizo vya shati lake la mikono mirefu ili kusudi atoweke, lakini ghafla akasitisha mara baada ya kusikia maneno hayo. Je, kitu gani kitaendelea? Maisha ya Kamanda Siame ndo yalikuwa yanaisha pale ama namna gani? Mimi na wewe hatujui.
Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.